Kazi ya kutetea na kulinda haki za binadamu ni kazi ya thamani sana, na ningependa kuona kwamba tunaithamini, kwa sababu unapomsaidia mtu yoyote kupata haki, anaweza asikulipe kitu, si ndivyo? Lakini kuna namna ambavyo unaacha alama. Sijui kama tunaijua hiyo. Tunapowasaidia watu, kuna alama tunaiacha katika mioyo yao, katika jamii zao, katika kaya zao. Kwa hiyo kazi tunayoifanya tuithamini, tuipende, tusinung'unike, kwa sababu unapomsaidia mtu akasaidika, nadhani hata kubarikiwa kupo katika hilo. Pia tunaposema kwamba tunaisaidia jamii kufikia haki na usawa, haimaanishi tunapoteza muda. Haimaanishi tunapoteza muda. Hapa tunaandaa ulinzi kwa jamii yetu kwa wakati wa sasa na wa baadaye, kwa kuwa jamii yetu inaendelea kuwa na mifumo kandamizi katika makundi mbalimbali: wanawake, watoto, watu wenye ulemavu, si ndio eh? Na wababa pia. Tunaposema makundi yote ni yote. Tunazungumzia ukatili wa kijinsia. Mara nyingi unaonekana huko sana kwa wanawake, lakini ukatili wa kijinsia kwa wababa siku hizi ni mwingi. Ukatili wa kijinsia ni makundi yote. Kwa hiyo tunapotetea haki za binadamu tuhakikishe kwamba tunaangalia zote. Unajua wamama sisi tumeumbwa kuzungumza. Kwa hiyo mimi kidogo tu nitakwenda nitatafuta msaada wa kisheria, nitatoka hapo, mambo kama haya. Lakini nilichojifunza ni kwamba wababa wengi hawatoki kwenda kuzungumza. Aje aende kituo cha msaada wa kisheria akazungumze kwamba jana alipigwa na mke wake. Wababa mko hapo, inawezekana? Ni wababa wachache ikifika kwamba imefika mahali. Lakini pia kwa uchache wao, kundi linaloonekana kwamba bado liko kwenye hiyo hali ni wanawake na watoto na watu wenye ulemavu. Na hivi karibuni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumetoa ripoti yetu ya haki za binadamu ya mwaka 2021. Na ripoti ile imeainisha kwamba kwa sasa kuna kundi lipo hatarini sana, na ni ukatili dhidi ya watoto na ni ukatili wa kingono. Na watoto hawa wanafanyiwa ukatili huu na watu wa karibu. Amefanyiwa na mjomba, kaka, dada na hata mzazi, kwa sababu mengine anafanyika wanasema ni imani za kishirikina. Lakini unajiuliza, kumbaka na kumlawiti mtoto wa miaka 2 au mwaka mmoja, unaambiwa utapata utajiri, ni akili au ni ukichaa? Huwezi kujua, kwa sababu pia tuna changamoto ya afya ya akili kwa sasa hivi limekuwa ni tatizo. Sasa hapa tujiulize, sisi kama wasaidizi wa kisheria tunawalindaje watoto? Tujiulize kwamba mimi ni baba, mimi ni kaka, mimi ni mjomba, mimi ni mama, ni dada, ni shangazi. Nafasi yangu ni ipi katika kumlinda huyu mtoto? Nafasi yangu kama msaidizi wa kisheria ni ipi kuielimisha jamii ya Watanzania wajue haki zao, lakini pia wajue wajibu wao.